Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Yes, I will be better because I made my intention. I will stop the end.
Haya, anaitwa Joka huyo, lakini ni Huraila Classic hapo, all artist inaitwa Asir Ahsan, na ndio wapo hapa ndani ya mjengo kwa mara nyingine tena, mara ya pili hii wakija hapa, lakini leo wanakuja kwa ajili ya jambo lao maalum kabisa. Yes, asante kwa ambao unatufuatilia kutusikiliza kupitia TBC FM, asante kwa ambao unatutazama kupitia TBC1. Tuko pamoja sana na tunashukuru kwa support. Ujumbe wako ni muhimu sana kwa namba za simu tunaziona kwenye screen hapo, lakini watu wangu wa radio wanafahamu ni 0736260270 na huwa tunapiga simu pia vile vile kuchekacheka nao, kuzungumza mawili matatu juu ya shughuli zao. Ndugu zangu, karibuni sana.
Shukrani sana.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kwema kabisa eh?
Alhamdulillah.
Somo ipo
Kama kawaida. Lazima.
hivi katika ile albamu ambayo imetoka ina kasida 19 nakumbuka, na hii ilikuwa ni namba 2.
Ndio. Namba 2 ndio.
Ehe. Zote mlifanikiwa kutoa video.
Hapana, ziko baadhi zinazo video, ziko baadhi hazina video. Yes.
Sawa sawa, kumbe sijatambulisha. Anaongea ni Huraila, najua mnamkumbuka kwa wale ambao walifuatilia kipindi cha kwanza kabisa, lakini pengine inaweza kawa wafahamu hao ni kikundi cha kaswida, lakini kuna Omar Joka pale.
Ndio. Kabisa.
Mm.
Vipi maalim bana, kuna video moja nimeiona ile ile ilikuwa na watu wengine, ulitoroka kidogo kwenye Huraila Classic eh?
Safi. Mm.
Ama uliruhusiwa eh?
Ah, hiyo niliruhusiwa, kila kitu kina mpangilio ya ile ni kaswida ambayo tulifanya wasanii wa kaswida kutoka Tanzania bara na visiwani.
Ramadhani ile.
Kwao mimi nilitoka kama mwakilishi wa Huraira Classic. Mm.
Kumbe ulipata baraka.
Yeah.
Safi sana, video ilikuwa nzuri sana, hongereni sana.
Ah, shukran sana.
Lakini kuna Fight Toto kule, vipi bana Salim, kwema? Alhamdulillah, umefurahi kuona umependeza sana na hiyo suti kitoko Tanzania zima hiyo. Safi sana. Lakini kuna mabinti kule kule, nafahamu Zai Kipini, ndio eh? Zai Kipini yule pale katikati kule ni Laila eh? Naitwa Laila. Uje kusikika kabisa, sogea hapa kidogo Laila. Kidogo hivi. Salamu alaikum. Haukuwepo kwenye mara kwanza wakati wenzako wanakuja, ulikuwa wapi? Ah, ulichelewa. Sawa sawa, karibu. Saumu ipo? Naona umechoka choka sana. Na dada mwingine unaitwa nani kule? Asnia. Asnina. Okay. Wewe una muda gani Huraila Classic? Asnina. Mwaka hivi. Sawa sawa, karibu sana. Huraila, leo hatutaki kuzungumza sana. Nataka tufahamu tu kile ambacho mmekuja kuzungumzia. Najua mna tukio kubwa la Eid Pili pale.
Ndio. Inshallah.
Siku zimekwenda hizi. Kutakuwa na utofauti gani siku hiyo na matamasha mengine ambayo yaliwahi kufanyika, na tamasha hili linaitwaje sasa?
Kwanza hafla hii itakuwa na utofauti mkubwa, na kwa sababu kwanza hafla itafanyika siku ya Idi, kwa maana kwamba Idi pili, kwa maana kwamba kwanza tutakuwa kwenye shamra shamra za Eid moja, lakini pia hafla hii tumeifanya kwenye maudhui ya Arab Night, kwa maana kwamba tumeufanya usiku wetu kuwa ni usiku wa Kiarabu.
Eid Pili. Usiku wa Kiarabu. Nyinyi ni Waarabu?
Hapana, sisi sio Arabu, lakini tuna alaka na Waarabu. Jina lako unalolitumia Khalid si jina la Kibantu, sijui unanifahamu, kwa maana kwamba tuna alaka
Khalid bin Walid. Walikumbusha huyo mwamba.
Kwa maana kwamba tuna chembe chembe za Waarabu, kwa sababu walishawahi kuja hapa wakaishi, kwa hiyo wakaacha turathi zao, wakaacha tamaduni zao, wakaacha vitu ambavyo wao huvitumia sana, kwa maana kwamba hata ukitazama tumekuwa tukiaishi maisha ya Kiarabu kuanzia kwenye mavazi, tunatumia kanzu, tunatumia kofia na design tofauti tofauti, lakini pia vyakula. Umeona sisi tunakula tende hapa, tende huwezi kuilima kwenye ardhi yetu hapa. Lakini pia tuna Tunaimba Kiarabu. Kwa hiyo ni usiku ambao utakuwa na mambo mengi ya Kiarabu Arabu, yani vile ambavyo walikuwa wakiishi, wakivaa, wakila, wakiimba, lakini all in all kwa tutakuwa kwenye uhalal na kasida zetu, lakini pia itakuwa ni burudani ya aina yake yani.
Kwa hiyo ukiacha mbali kasida kutakuwa na vitu vinginevyo, maonyesho ya masuala ya Kiarabu.
Yes, ukiachana na kasida tutakuwa na fashion show ambayo itakuwa ni maonyesho ya nguo za Kiarabu. Na nguo za Kiarabu hizi maonyesho haya yanaanzia kwa yule ambaye anakuja kuhudhuria. Kwa maana atakayekuja ni lazima awe amevaa vile Kiarabu, yani awe amenyuka akitoka nyumbani kwake, anajua kwamba mimi nimevaa style hii ni Oman, style hii ni Saudia, style hii ni Imarati, style hii kadha wa kadha. Kwa hiyo yule anayetoka nyumbani ndiye tunamhitaji kuwa anakuja kufanya onyesho la nguo za Kiarabu na mambo mengine.
Kwa hiyo kuna ustara hapo wenyewe wanasema.
Kabisa kabisa.
mambo ya baya nini?
Mambo ya stara, baya, baibui, dish dash.
Mashallah.
Kuna watu ila vijora pambe hapana, sio vya
Unaweza ukaja na dira vipi?
Hivyo sio vya Kiarabu hivyo.
Dera sijui.
Dira hizo tuache wa Somali.
Wazaramo mwenyewe.
Dira ni wa Somali.
Wa Somali eh?
Kwa hiyo sisi tumechukua kwa Somali.
Sawa sawa. Na kutakuwa na ugeni.
Yes.
Kutoka mataifa mengine nimesikia hadi Misri.
Ndio,
Nani na nani ambao wanakuja hao?
Tutakuwa na mwimbaji kutoka Masri anaitwa Muhammad Al-Maki, lakini anaishi Saudia. Kwa hiyo sisi tutampokea kutokea Saudia. Kwa hiyo tutakuwa naye yeye, lakini pia tutakuwa na waimbaji kutoka Afrika Mashariki, tutakuwa na wawakilishi kutoka Burundi, tutakuwa na wawakilishi kutoka Kenya, tutakuwa na wawakilishi kutoka hapa hapa Dar es Salaam, lakini pia na Zanzibar.
Kabla ya hapa Dar es Salaam na Zanzibar, ametaja Rwanda wa Burundi ilikuwa?
Burundi.
Wale ni mapacha, nimeona picha hivi dada wawili.
Yes, Ni mapacha Fatma na Fatna.
Kwa hiyo huko kwao ni balaa kwenye mambo ya kasda.
Fatma na Fatna kwao ni watu mashuhuri, ni watu maarufu, lakini pia nao tunawakubali kwa kuwa nao wana harakati kama za kwetu, huwa wanaandaa events mbalimbali, lakini pia huhangaika kuhakikisha wanasogeza mziki wao.
Sasa hapa Huraila naona mpo wengi. Na nyumbani hapa wengine wanaopata nafasi kushiriki naye ni kina nani?
Hapa nyumbani kwanza tuko sisi kama wenyeji, lakini pia tunao Yes, yes.
Na bado hapo hamjakamilika hapa.
Lakini pia tunao waimbaji kutokea hapa. Tunaye Ukhti Arafa Hussein, balaa lake yeye ndo atatupeleka Arabuni.
Arafa huyo ni balaa huyo.
Lakini pia tutakuwa naye Hawa Gilka, yupo pia. Tutakuwa naye
Hawa Gilka ndo matashtiti?
Hapana.
Au matashtiti mwingine?
huyo Matashtiti ni mwingine Tashtiti hatakuwepo mara hii, lakini tutakuwa na Hawa Gilka.
ambaye pia atakuwepo.
Tashtiti mambo yake ni ya Bashraf ya Swahili. Kwa hiyo hii ni Arab. Kwa hiyo tutakuwa na Hawa Gilka, tutakuwa na Arafa Hussein, lakini pia tutakuwa na the list unajua ni kubwa sana. Hii list tuliokuwa nayo sisi tu peke yake ni show tosha.
Sawa sawa. Bado kuna mambo fulani tunataka tuwafahamu hapo kadhaa kadhaa. Nataka pia niwarudishe kule kwenye albamu yenu, mniambie mauzo koje na watu wanapata vipi. Lakini kabla yote mtupate kasda hivi angalau hata moja hivi.
Ndio.
Hiyo inaitwaje hiyo?
Hapa tutakayopiga saa hizi inaitwa The Only One.
The Only One.
Ambayo iko kwenye Kwenye albamu yetu, yes.
albamu. Sawa sawa.
Tarara, tarara, tararararara, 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 tarara, tarara, tararararara.
Mola wangu mwenye nguvu subhana, ni wa mwanzo jazaliwa hana mwana. Mola wangu mwenye nguvu subhana, ni wa mwanzo jazaliwa hana mwana. Mwenye kuleta asubuhi na mchana, jua na mwezi navyo vinapishana. Mwenye kuleta asubuhi na mchana, jua na mwezi navyo vinapishana.
La ilaha illa Allah subhana, Muhammadur Rasulullah shafiuna. La ilaha illa Allah subhana, Muhammadur Rasulullah
shafiuna.
Tarara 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 tarara.
Hey, mwenye nguvu nani wa kujivunia, atenganishe mwezi na nyota sawia. Mwenye nguvu nani wa kujivunia, hey, tenganishe mwezi na nyota sawia, kisha pambe mbingu yetu ya dunia, nasema hakuna na hata tokea. Kisha pambe mbingu yetu ya dunia, nasema hakuna na hata tokea.
La ilaha illa Allah subhana,
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
shafiuna.
La ilaha illa Allah
shafiuna.
Tarara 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 tarara
tarara tarara tarara tarara tarara tarara tarara tarara tarara tarara tarara.
Tarara tarara.
Lete watabiri pande za dunia, wanasayansi vyombo vya kuchunguzia. Lete watabiri pande za dunia, wanasayansi vyombo vya kuchunguzia, kisha waje hapa kutufichulia muda huu nini maiti wanafanyiwa. Kisha waje hapa kutufichulia muda huu nini maiti wanafanyiwa. La ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah, La ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah,
La ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
Zaburi, Taurati, Injili na Qur'an, vyote vyaeleza ukali wa Rahman.
Zaburi, Taurati, Injili na Qur'an, vyote vyaeleza ukubwa wa Rahman.
Zaburi, Taurati, Injili na Qur'an, vyote vyaeleza ukubwa wa Rahman.
Zaburi, Taurati, Injili na Qur'an, vyote vyaeleza ukubwa wa Rahman.
Walopinga walionja ukali wa Mannan, hivi wewe nani ushindwe kumuamini?
Pinga walionja ukali wa Mannan, hivi wewe nani ushindwe kumuamini?
Walopinga walionja ukali wa Mannan, hivi wewe nani ushindwe kumuamini?
Walopinga walionja ukali wa Mannan, hivi wewe nani ushindwe kumuamini? La ilaha illa Allah subhana, Muhammadur Rasulullah shafiuna. La ilaha illa Allah subhana, Muhammadur Rasulullah shafiuna. Tarara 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 tarara. سبحان الملك القدوس، أنت رب العرش العظيم. سبحانك سبحانك سبحانك.
Bwana, siku ya Eid Pili itakuwa ni balaa Dar es Salaam. Itakuwa ni balaa kweli kweli. Nimependa ujumbe huo the only one, eh?
Yes.
Unasema waje wanasayansi na wataalamu waje watuambie kaburini maiti nini anafanyiwa sasa hizi.
kabisa, unajua
Hawawezi.
Nitoe tarehe kidogo ya hii track. Hii track nilitunga ikiwa tuko kwenye harakati. Kuna wakati fulani ndugu yetu, sahibi yetu Afande Sele alichafuka sana kuna wakati na kushutumu baadhi ya mambo, hasa shutuma zile zilienda kwa Mungu. Kuwa Mungu nani Mungu, unajua zile Sasa hii ilikuwa ni message kwenda kwake yeye, na ndio maana hata mahadhi tuliyotumia ni mahadhi ambayo yeye anaweza akakaa akasikiliza.
Alighafilika. Akasikiliza. Ndio maana DJ Omi ananiambia kuna urege fulani hivi.
Unajua kila mtu hii ni rege ambayo yeye mwenyewe akishakuwa amekaa kule peponi kwake anaweza akasikiliza vizuri, na ndio maana ndani yake kuna neno la kusema kuwa lete watabiri pande zote za dunia, wanasayansi na vyombo vya kuchunguzia, kisha waje kutufichulia kuwa muda huu maiti wanafanyiwa nini.
Nini ana?
Kama kweli huyo Mungu ambaye unayemsema wewe, yani Mungu wetu sisi sio wa kweli. Sasa wako ambao na pia Mungu wetu hana uwezo huo ambao unauzungumzia. Sasa tuwalete hao wako waje hapa kufanya hayo mambo.
Kumbe ilikuwa message kwenda kwa mfalme wa Morogoro Afande Sele, lakini alijitokeza mwenyewe, aliomba, nafikiri aliomba msamaha, alighafilika, na Mungu sio kusamehe.
Kabisa. Peponi kule. Kabisa. Yes, yes. Kabisa, kabisa, kabisa.
Tumwachie mwenyewe Mungu.
Ndio.
Bwana, kumbe dada mkali sana wewe. Hebu nikumbushe jina lako tena, maana nilisikia pale Rahmani nini nini. Nani tena jina lako?
Naitwa Asnina Said.
Asnina Said nani?
Kwenye jina mtandaoni natumia Asnina Official au Nina.
Umeamua kujiongeza huko kabla hatujafika.
Nina real.
Asnina, mashallah. Bwana, ase mko vizuri, mpo vizuri sana sana sana.
Shukran sana.
Kwa hiyo siku ya Eid Pili ndo mambo haya yatakayotokea.
Shukran sana. Siku ya Eid Pili mambo yatakuwa hapa. Tumekuja kufanya tunaita bashraf sisi.
Naona ulikuwa umechomekea mambo fulani ya Kiarabu, kwa unapiga piga Shakul Habib.
Lakini
Ungenipigia ile nikatikia ile ila alasuri sabira.
kwa hiyo Eid Pili
Mashallah. Ni balaa hapo.
Eid Pili mambo yatakuwa mazito.
Ni Dar City Mall katika ukumbi ule.
Ni City Mall inshallah pale Baridi karibu na chuo cha DIT.
Na mara nyingi mmekuwa mkifanya pale mambo yenu.
Yes, pale ndio kijiwe chetu cha burudani, lakini pia ndio sehemu ambayo tunaweza tukafurukuta. Yani unajua sehemu nyingi zimekuwa na mambo mengi. Kwa hiyo City Mall ni nyumbani, yani toka tunaanza tuko City Mall. Kwa hiyo tumekuwa na mawasiliano mazuri, lakini na ushirikiano mzuri na watu wa City Mall.
Basi Mungu nao awabariki sana.
Kabisa, amina.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Amina.
Naona harakati zenu pamoja na kuwa kuna mambo fulani yanakwamisha, lakini mnaamini ipo siku mnachotaka kiwe kitakuwa.
Kabisa, yes. Yes, we believe one day inshallah gonna be alright.
Na mnataka muwe mnafanya matamasha hayo makubwa karibu kila mwaka hivi eh?
Yeah, yani kila mwaka tunahitaji kufikia, tunahitaji kuifikia jamii ilipo ili ifahamu talanta za Waislamu, ifahamu kuwa sio tu kwamba watu wanaanzishwa huku kisha wanakwenda kutokea sehemu nyingine. Hapana, watu wanaweza wakaanzishwa hapa wakakulia hapa na maisha yao yakawa yako hapa hapa, kama waimbaji wenzetu walivyo. Ukiona mtu kama Maher Zain ni mtu ambaye ametengenezwa, si Maher Zain tu kwamba toka toka tu, hapana. Ametengenezwa, watu wamemkubali, media zimekubali kupiga nyimbo zake, lakini pia mtaani watu wamekubali kupiga nyimbo zake. Ndio maana mpaka leo tumekuwa tunamuona alipo. Kwa hiyo na sisi media zikiwa zinatukubali kama hivi, mtaani watu wakiwa wanatukubali, na kwenye events zetu watu wanaweza kuja, kwa sababu leo lazima ujue Maalim Khalid, akikosekana Joka, akikosa kuonyesha hii talanta yake sehemu kama hii, ujue kuna sehemu atahitaji kwenda kuionyesha, na kuna sehemu ambayo kuna watu wananyenga nyenga kweli kweli. Sasa na kule Nina Real
Maanake sauti kama ya Binani hapo wanaweza wakaja wakaambia bwana hem twende ukaweke chorus huku kwenye goma fulani hivi, ikawa ndivyo sivyo hapa.
kabisa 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 kabisa.
Kitu gani kinakwamisha kwenye harakati zenu nyinyi?
Sisi hasa kwenye sponsorship, unajua mambo kama haya yanahitaji uwekezaji na yanahitaji nguvu kubwa ya udhamini, kwa sababu mifuko yetu haitoshi. Lakini pia sisi tunahitaji tusogee sehemu moja ambayo tunaiona. Unajua ndoto ni kitu ambacho unakiunda kwenye kichwa, unahitaji pia siku moja uje kukiishi kile kitu. Kwa hiyo Tunakuwa tunaota, lakini ndoto zile kuzifikia zinakuwa ngumu kwa sababu hatuna nguvu ya uwezeshwaji. Lakini pia wale ambao wana support sana mambo hasa ya music lakini na mambo mengine wamekuwa ni wagumu kuja kuwekeza kwenye sehemu kama hii, kwa sababu kwetu tunajua kuna vuta ni kuvute nyingi nyingi, lakini sisi tumeamua tutashikana na jambo hili mpaka pale ambapo sponsors watakapoamua sasa, bwana, sisi tutawasupport.
Nyingi. Ni lazima watu waone.
Waone kabisa, hakuna
Hakuna namna hiyo, japo kuna wengine hata waonyeshi na hata matukio yao ni madogo, lakini sponsorship inakuwa kubwa.
kabisa, zimekuwa kubwa kabisa kabisa.
Basi jamani, ni muda sahihi huu, ndugu zetu katika imani, lakini ndugu zetu kwa ujumla, kusaidia vijana hawa kufikisha katika malengo yao. Wanataka kutangaza haya mambo ya kasida, na naamini ukihudhuria, niliwahi kuhudhuria wakati wa uzinduzi wa albamu yao, familia zinakutana, watu wanafurahi pale, inakuwa kuna elimu vile vile pale inatokea.
Ndio.
Kwa hiyo ni wakati sahihi sana kuwakumbuka hawa ndugu zetu wa Huraira Classic.
Kabisa.
Watu wakitaka kushirikiana, walitaka kuzungumza hapa eh?
Ndio. Watu wanahitaji kushirikiana nasi ili kulisogeza mbele jambo hili, lakini pia wanaweza wakaungana nasi kwa namna moja au nyingine, hasa kwenye kuyafanikisha mambo kama haya. Mambo kama haya, venue inahitaji gharama, wasanii wanahitaji gharama, lakini pia kuna mambo mengi, usafiri, kuna mambo mengi kwenye event ambayo
Sawa sawa. Ina maana nyinyi mpaka hivyo tikisha mmekuwa mmeumia vya kutosha.
yani tumeumia kweli, tumeumia kweli, lakini hatuwezi kuacha kwa sababu tukiacha nani atatufanyia? Hakuna huyo mtu ambaye atakuja sasa aseme sasa mimi nitaandaa, mimi nitafanya, nyinyi tulieni, nendeni mkapate, mwende saluni mpate scrub, mfanye nini, mje kwenye show. Hakuna show kama hizo. Yani huku kwetu bado hatujapata hizo show kwamba sasa kuna promoter anaandaa show, watu wanasimamia kila kitu, sisi tunakwenda kwenye show. Kwa maana hiyo tunajitahidi kuandaa wenyewe ili watu waone, lakini pia watu wasikose sehemu za kwenda, kwa sababu tukiwaacha watakwenda sehemu zingine, na hasa kwenye Eid kama hizi. Tukikosa kuwaita kwenye halal, kuna watu watakwenda mabeach, kuna watu watakwenda kwenye mambo mengine makubwa.
Sawa sawa. Tukio linaanza saa ngapi?
Tukio linaanza saa 1 usiku mpaka saa 6, lakini red carpet kabisa inaanza saa 1. Kwa hiyo watu wanatakiwa kuwahi kufika.
Bana, kuna hadi red carpet pale.
Yes, kuna red carpet pale, kutakuwa na vinywaji baridi na moto, sio moto vya kuzimua akili, hapana.
Zile moja mbili haziruhusiwi.
Pale kuna vinywaji vya moto vya Kiarabu, gahawa, chai,
Bana, Alkasusi itakuwepo.
kama kawaida.
Hiyo inabidi niwepo hiyo. Alkasusi itakuwepo.
Kabisa.
Sheikh wangu unaniambia kweli au unanivuta tu? Hem, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja Alkasusi bwana.
Kutoka Tanga kabisa.
Itakuwepo?
Bila shaka wewe si mpenzi wa Kasusu yenyewe ni Tanga.
Ya kutoka Arabuni kabisa. Ya Tanga kabisa.
Kwa hiyo tutatoa kutoka Tanga kabisa, itaandaliwa pale. Ukiingia tu wewe unapewa kikombe chako cha kasusu kidogo, lakini kisio kimejaa, usije ukatuletea tabu.
Kama Alkasusi itakuwepo, wewe uniambie unaenda kwa sababu gani? Mimi kwa sababu ya Alkasusi.
Ndio.
Sasa unaambia unaenda kwa sababu gani? I say hilo jambo si la kukosa kabisa kusema kweli.
Kabisa kabisa kabisa.
Okay. Hem, ni turudi kule kwenye albamu yenu. Zipo 19 amesema Watu walikuwa wanazipataje?
19, yes.
Mmeziweka kwa mitandao zile Boomplay nini nini?
Yes, kuna ziko ambazo tumeziweka kwenye YouTube, lakini pia ziko ambazo tuna album kama album CD inauzwa mkononi ofisini kwetu, lakini pia kila mtu anapewa, tunafanya huduma hiyo ya delivery, lakini pia tunaziuza kwa mfumo wa flash. Kwa hiyo watu wote wanaweza wakazipata. YouTube ziko, na safari hii tumeamua kwa sababu unajua albamu hii imetugharimu kiasi kikubwa cha pesa, na ndio maana nasema mambo haya yanahitaji uwezeshwaji. Tunafanya wenyewe. Tumefanya collaboration na mwimbaji kutoka Morocco, Alil Madidi. Peke yake bajeti yake ilitukosti $3,000 peke yake kuja hapa Dar es Salaam.
$3,000 ni kama milioni 7 hivi kwenda huko.
Yes, yes. Kwa maana usafiri wake, kula na nini kila kitu.
Inakaribia huko.
Lakini pia ukiachana na hiyo kuna uandaaji wa studio, lakini pia videos. Kwa hiyo ni gharama kubwa, tunajikuta tunafanya taratibu taratibu tu ili tufike. Kwa hiyo tumeziweka YouTube ambako pia tunaamini pia tuna percent kidogo ambayo tutaipata, japo pia Ni ngumu, sio kama hivyo watu wanavyofikiri.
Ni ngumu. Inabidi muweke ile kwenye Boomplay bwana.
Yes.
Na inabidi muweke huko watu pia waweze kuona.
Kabisa, kabisa.
Sasa muda unaona unakwenda kwenda, maana pia nataka tupate kasida nyingine hapa. Lakini kubwa zaidi ni hawa jamaa wana tukio lao siku ya Eid Pili, wanapiga kaswida pale, lakini na maonyesho mengine ya utamaduni wa masuala ya Kiarabu, wanasema ni usiku wa Kiarabu. Watu wanaruhusiwa kuja na wenza,
Yes, watu wanakuja na mke,
hata kama hauna mtu.
unakuja mwenyewe. Ukiwa uko mwenyewe unakuja, ukiwa na rafiki yako unakuja naye, ukiwa na mkeo unakuja naye, ukiwa na watoto unakuja nao. Ndio sehemu za kutoka. Kwa sababu Waislamu hatuna sehemu.
Hawara lakini hairuhusiwi.
Hawala, hiyo hawala sasa utajua wewe. Sisi tutajua kama huyu ni hawala. Hiyo hawala utajua wewe sasa na Mungu.
Hata ukiona wake wanne watatu unaruhusiwa nao, eh?
We unakuja nao tu kama kawaida.
Na watoto.
Watoto pia wanaweza kuja nao, ila sio watoto wa kuleta shida ukumbini. Kwa hiyo watu ambao wanahitaji kuja na familia zao wanakuja mmoja mmoja na watoto wao pia.
Nimeona Zai wakati unabonyeza bonyeza makinanda hapa alikuwa anaangalia. Zai, bila shaka utaanza kujifunza haya mambo, eh? Umekuwa karibu karibu sana, eh? Umeshajua goma likiwaka nini inavyokuwa.
Kabisa.
Sawa sawa. Sasa nataka nipate kasida ambayo nitamsikia bwana Faisal na bibie kule Laila, maana hawakupata nafasi ya kutia neno hawa.
Sawa.
Mtafute kasida yao tukiwa tunamaliza maliza hivyo. Nyinyi katika Instagram zenu mnajitaje kwanza hapo?
Sisi tunayo Instagram yetu official ya crew inaitwa Huraira_classic.
Huraira_classic.
Underscore classic, yes.
Aha.
Unaweza kutupata hapo, lakini kwa accounts zetu za mtu mmoja mmoja tu pia watu wanaweza katupata official_Huraira, Zai_Kipini, Asnina official underscore au haina Asnina official, lakini Omari underscore Omari Joka official underscore Omari Joka unaweza katupata, Salum underscore Toto unaweza katupata hapo, Lay underscore glasses wanaweza wakatupata hapo, lakini akaunti yetu rasmi ni Huraira_classic.
Ile official Huraira ni wewe?
Oh, yes,
Aha. Okay, maana nimeona hapa post ya mwisho niliona post ya mwisho ilikuwa ni Arabic Night post, Arab Night 2022.
official underscore ni mimi, yes. Arab Night ndio. Sasa ndio.
Ah, sawa sawa, Mungu awabariki sana. Ehe. Au wengine leo hakuna maneno mengi ha? Leo ni kuhusiana na tukio hilo tu la Eid Pili, walishakuja walipiga maneno hapa.
Kabisa. Ndio.
Ndio maana kiongozi wao akiwa anaongoza wao katika maongezi zaidi. Sasa tupate dude la dakika 2-3 hapa tumalize hivyo. Shehe wangu.
Ya sawa. Sawa.
Hilo linaitwaje hilo?
Hii ni cover.
Cover.
Yes, ni cover ya Maher Zain inaitwa For the Rest of My Life.
Ah, ndio maana nilikuwa nasema kama namsikia Maher Zain fulani hivi hapo. Kumbe makava pia yanapigwa hapo eh? Bana, ili balaa la Huraira Classic nafikiri inaweza kuwa kikundi namba 1 sasa hivi hapa Bongo. Na mwimbaji ni Laila ambaye kwenye Instagram ni Lay Glass eh? Mashallah.
Strangers not pray we're together in Jan. Final now I found myself, I feel so strong. I guess everything will change when you came along. Oh, and there is couple words I wanna say for the rest of my life.
TBC FM.
I'll be with you, I stay by your side, honest and true, to the end of my time. I'll be loving you, loving you for the rest of my life, through days and nights. I thank Allah for opening my eyes,
now and forever. I'll be there for you.
And now I deep in my heart, and know that you're here in front of me. I strongly feel love, and I have no doubt, and I sing it loud, that I will love you eternally.
Bana, muda wetu umekuwa sio hapa. Vipi, ulikuwa na jambo lako na naye? Angalau kidogo hivi. Tumsikie kidogo. Tumsikie kidogo, maana kuna sekunde hapa. Fei mtu mbaya.
Ishi utakavyoishi, tamba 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 utakavyo tamba, jua kesho utakwenda kwa Mola alokuumba, jua kesho utakwenda kwa Mola alokuumba.
Alokumba.
Ishi utakavyo, ishi tamba utakavyo, tamba, ishi utakavyo, ishi tamba utakavyo, tamba, jua kesho utakwenda, jua kesho utakwenda Mola
Utakwenda, jua kesho utakwenda kwa Mola.
Mashallah.
alokuumba.
Unaona ujumbe kama tunatishana hivi eh? Ishi utakavyoishi, jua kwa Mola utakwenda huko. Bana, namsikia Issa Matona hivi. Toto la Zanzibar Fei, mtu mbadi.
Kabisa.
Kuna mwamba anaitwa Joka pale, usimchukulie poa hiyo siku. Bana, mimi niwashukuru sana hawa watu, naomba wawasiliane na mimi, nitatoa majibu kwenu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Yes, kuna mawasiliano mnaona kwenye namba ya simu hapo kwenye screen, lakini vile vile kwenye radio tutakuwa tunaendelea kuwasiliana hapa, na jumbe zimekuwa ni nyingi. Anaitwa anasema nakubali sana hapo mjengoni, yeye ni Dula Mawila, yupo Chinyanyira, mtaa wa Jeshini Masasi. Hata wale wa mikoani wanaalikwa, wanaalikwa kuja.
Kabisa. Kabisa.
Basi mimi niwatakie kila laheri, tukutane Eid pili inshallah, panapo majaliwa.
Shukran sana. Inshallah.
Mapema nakula kanzu yangu na msuli, sina naruhusiwa nakula msuli.
Inshallah. Wewe unavaa Kiarabu. Ya tupangiane.
Msuli ni kilabu, si ndio?
Msuli Kiarabu Kiyaman, Kiyemen.
Mashallah, mashallah.
Lakini msuli wenyewe usio wa Kisomali sasa. Kuna misuli ya Kiarabu, kuna misuli ya Kiyemen.
Jamani.
Tunaita vikoi. Sasa ukivaa msuli ukawa ni wa Kisomali utakuwa upo Somalia.
Si ule wa kushika hivi.
Iko lakini iko design nyingi.
Nashika hivi ndugu yangu. Nakula na kanzu yangu watata. Hii inaitwa Simuoni ambayo ipo vile kwenye albamu yao Raila Classic. Shukran sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.